Maskini wapumbavu sana, maskini washenzi. Kila siku naambia maskini wapumbavu, jiongeze akili. Wewe Mtanzania Sasa kama na hela kwa nini nisijiamini?
Maswala.
Siku zote mtu anapojiamini ni pesa. Unajua pesa inafanya mtu ajiamini. Ila kama huna pesa unalala tu. Kwa hiyo huwezi kujiamini. Najiamini sababu na pesa, na nyumba nzuri, na gari. Ndio hivyo King Kiba huyu mnamuona King Kiba bila mimi hatoboi. Sababu King Kiba kuna kipindi alipotea kwenye ramani. Nafikiri mliona kipindi kile cha utawala wa Diamond. Lazima huku sehemu yake, kama mimi sehemu yangu ya siri, niseme kama ume wangu mimi unakuwa kama una futi 8 hivi au 9. Kwa hiyo ni futi nyingi ambazo mimi nikimwingilia mwanamke lazima ni huku chini nitakuwa nishamuumia.
Karibu tena katika channel yetu hii pendwa kabisa ambayo inaenda kurushia habari moja kwa moja. Wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha unabonyeza maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe, kisha utabonyeza alama ya kengele ili kupata notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana, tumekuwa na blog karibu yetu hapa ambaye anasemekana yupo chama cha Freemason. Bwana bro, habari vipi?
Kama naambia.
Fresh kabisa. Oh, solo vipi, naongea na simu au?
Hapa nilikuwa naongea na meneja wangu na ali huko kazini, kwa hiyo haiwahusu wewe zungumza.
Okay, basi tungoja tuendelee. Bwana, kumekuwa kuna kauli nyingi sana za watu ambapo inasemekana mnawatukana sana maskini. Vipi sasa kuhusu swala hili?
Ndio, maskini wapumbavu sana, maskini washenzi. Kila siku naambia maskini wapumbavu, jiongeze akili. Wewe Mtanzania jitathmini huko sehemu gani? Huko nchi gani? Jitathmini huko nchi gani? Maskini wapumbavu, mnalala njaa, mnashinda njaa. Na kati watu ambao wa kutoa msaada tuko hapa. Mimi natoa msaada, nasomesha watu pia jamani, na dhamini ndoa za watu. Kwa hiyo maskini mjitafute. Maskini huko msikae nyumbani, usilale geto kama mpumbavu mbavu. Changamka, njoo katika chama chetu kikubwa tukuungishe.
Bwana, mambo yamekuwa mengi, comment zimekuwa nyingi wakidai kwamba unajiamini sana, unaleta jeuri, wakati inaonekana huna hela. Sasa labda wewe unawaambiaje haya maswala?
Sasa kama na hela kwa nini nisijiamini? Siku zote mtu anapojiamini ni pesa. Unajua pesa inafanya mtu ajiamini. Ila kama huna pesa unalala tu. Kwa hiyo huwezi kujiamini. Najiamini sababu na pesa, na nyumba nzuri, na gari nzuri, na kazi nzuri ambayo na nyie wenyewe pia naweza nalisha watu 100 ngapi mimi sasa hivi mnaweza huo.
Kafara ambazo bado mnazidi kuzifanya kwamba inasemekana mnatoa sana kafara za wanyama. Je, ni kweli kuhusu swala hili?
Ndio tunatoa kafara za wanyama nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Ila sasa hivi kuna kafara ambayo nataka nitoe kafara nyingine. Sio wanyama, tunahamia upande mwingine. Tunahamia upande mwingine.
Kwamba mnahamia upande mwingine, kwamba mnaenda sasa kutoa kafara za vitu gani labda?
Tunatoa spam za wanaume na za wanawake. Tunatoa yani shahawa, tunatoa kama kafara sasa hivi.
Bwana, hii nimeipenda zaidi kwamba sasa mnabadilisha kafara za wanyama mnaenda kufanya hizo. Kwa hiyo hizo ndo zitakuwa zinaleta utajiri mkubwa sana.
Utajiri mkubwa sana sababu chama chetu sasa hivi kimekuwa kina wafuasi wengi, na hivi ninavyozungumzia hivyo mbele za waandishi wa habari watu wengi wamenitafuta sana, lakini pia tunawapa na pia masharti. Kwa hiyo kuna wanachama karibia 5,000 na mia ngapi huko. Ni wengi zaidi, na pia wengine pia wanaongezeka zaidi na zaidi kujiunga katika chama chetu.
Imesemekana wasanii wote wakubwa, tumeona juzi kama ni jana watu wameanzisha machaneli yao makubwa media kama King Kiba. Je, kwao nao wanasemekana wapo katika kichama Diamond Platnumz, wasanii wengi wengi wapo katika hicho chama. Je, ni kweli?
Ni kweli sababu Alikiba mwenyewe, Alikiba mimi ni mwanangu mimi. Yaani Alikiba ni mwanangu mimi, mimi ndio mdhamini mpaka akaifungua hiyo channel yake hiyo ya Clown TV. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe pia. Si Clown FM, ndio hiyo FM.
Okay, kwamba kwa hiyo kwamba haya masuala yote yapo chini ya usimamizi wenu wa chama kikubwa cha Illuminati.
Ndio hivyo King Kiba huyu mnamuona King Kiba bila mimi hatoboi. Sababu King Kiba kuna kipindi alipotea kwenye ramani. Nafikiri mliona kipindi kile cha utawala wa Diamond ilivyoibuka. King Kiba hamkumsikia sikia tena. Lakini sasa hivi mnamsikia kama King Kiba kwa sababu yuko ndani ya chama kikubwa ambacho mimi ndo kama mkuu wa chama. Mimi Alikiba yuko hapa.
Okay, asante. Labda kauli nyingine ambazo tunazisikia kwamba Freemason nyie mna uwezo mkubwa wa kuonana na Lucifer moja kwa moja bila hata kufa.
Ndio tunaonana naye sana na tunazungumza sana. Hata mwenyewe pia hapa ni Lucifer. Kwa hiyo mimi mtu wa kawaida. Mimi ni Lucifer mdogo, sio mtu wa kawaida kama unavyoona. Mimi ni jini mkubwa. Jini dunia nzima iko hapa. Maskini wote mimi ndio naomiliki. Naamua muishi au msiishi. Ni mimi mwenyewe, sio nyinyi.
Bwana, hii ni hatari. Na labda Lucifer mkikutana naye kwamba huwa mnapiga stori gani, labda unaweza kutueleza kidogo?
Kuna ibada zetu ambazo huwa tunazifanya kama makaburini, baharini, kule kuzimu huwa tunazungumza mambo mengi, mikakati yote ambayo huwa tunapanga. Kwa hiyo ibada ni nyingi zaidi, na ibada ni kila baada ya mwezi mmoja.
Kuna ibada zingine ambazo ziko ndani ya majeneza huwa tunafanya kila sehemu. Kwa hiyo Lucifer tukikutana naye tunapanga chama chetu kipi tunakiendesha vipi, watu gani ambao wanatoka, watu gani ambao wanaingia, na watu gani ambao wanaongezewa nyota, na watu gani ambao kafara pia tunawatoa. Kwa hiyo kila kitu kinapangwa kwenye mpangilio maalum wa jini Lucifer.
Asante. Labda sasa kitu kingine ambacho kimekuwa tishio zaidi kwa wanadamu kwamba Freemason ni watu ambao wanatengeneza ajali kubwa. Tunaona ajali kubwa za ndege, mabasi, magari, meli zinazama. Kwa mfano juzi kati meli ya nini ya Zanzibar ilifeli engine, inasemekana yote ile ni mipango ya nyie Illuminati.
Kuna vikundi kwenye Illuminati, kuna vikundi karibia vinne. Kwa hiyo kila kikundi huwa kina majukumu yake. Kwa hiyo kuna sometime baadhi ya ajali kweli huwa zinasababishwa, lakini siwezi kutaja ni ajali gani, siwezi kucomment ajali ipi, ajali ipi. Sawa. Lakini kuna baadhi, huwa tunatumia, kuna watoto ambao huwa tunawatumia, huwa tunachukua watoto hao wadogo wachanga, wanakwenda kusababisha ajali sehemu fulani. Kwa hiyo huwa anakaa barabarani, kama kwenye maji atakaa pale mbele. Kwa hiyo driver atapoteza nini au nahoza direction. Kama kuna ndege juzi, nimesikia ndege juzi imekula mkwala, lakini ila hajafa mtu. Lakini hiyo kafara hiyo, yule ambaye amesababisha ameshindwa, karibia na yeye tutamaliza. Kwa hiyo ameshindwa kazi yetu ambayo sisi tulimtuma.
Yaani kwamba kumbe mtu akishindwa kufanya lile jaribio ambalo nyie mmeliandaa ni moja kwa moja naye huwa mnampa adhabu yake.
Kuna watu huwa akiwa kwenye kikundi majukumu anakofanya anakuwa na huruma ya kibinadamu. Huku utakiwi uwe binadamu wa kawaida, unatakiwa uwe mchawi kama sisi, yani uwe mkubwa kama sisi, uwe kama Lucifer. Kwa hiyo wewe unapokuwa unakuwa una roho ile ya kibinadamu ile, unafanya kitu ila kuna binadamu unakujia, haitakiwi, utavunja masharti na utatoa siri zetu. Kwa hiyo tunakumaliza, uwezo ukaenda kuishi.
Umesema watoto wadogo ndo ambao mnawatumia katika kafara zenu, especially barabarani, baharini, ili dereva kukosa hiyo direction. Na je, ile miili moja kwa moja muda huo huwa mnaipeleka kwa Lucifer au inakuwa ni kafara ya damu?
Pale mili haiendi, pale ni damu, tunachukua damu, tunachukua sperm na tunachukua utumbo, vitu vitatu. Kwa hiyo mili inabaki kama vile vile mili mnaenda kuzika nyie watu kawaida. Kwa hiyo pale kafara ni damu ndio ambayo sisi ambao ndio tunahitaji. Tunataka damu pia. Damu ndio kila kitu kwa majini yetu yanayotumia kila siku.
Sasa kuna watu wamekuwa wanabisha kwamba wewe huwezi kuwafanya lolote wewe kwa sababu unajiita Mungu wa Malucifer. Je, ni kweli swala hili?
Kwanza kabisa bila kujua nimelala na wake za watu wengi sana. Nimegonga sana wake za watu tena nyuma. Yaani nimewageuza sana, nimewala wake za watu wengi sana. Kwa hiyo hicho kitu mimi, yani nikisema ndaje hapa orodha ya wanawake ambao mimi nimewagonga ni wengi sana. Kwa hiyo of course ni kitu ambacho ni kubwa zaidi ambacho sisi tunakifanya. Huwa tunawaingilia watu kinyume.
Hasa kwamba kuingilia kinyume huwa kwamba ndo unapata pesa nyingi au unafanya.
Ni masharti yetu pia. Kuna wengine huwa tunaingia kinyume, kuna wengine huwa tunaingilia nyeti zao za mbele huku. Yaani niweke bracket tunaingilia kwenye case, ndivyo? Ehe. Ina maana wengine huwa tunazaa nao kabisa. Kwa hiyo kama mimi kuna wanawake wengi nimeshawazalisha, watoto wangu ni wengi, ila wanasingizia waume zao ndio wamezaa nao, lakini ni mimi mwenyewe pia ndo baba.
Na hao sasa huwa mnawapataje kwamba unaingilia kinguvu tu au unawafuata usiku wa manane?
Nafuata kimuujiza. Kuna wanawake wengine ukuta amelala usiku, ndio maana kuna muda mwingine kuna baadhi ya wanaume wengine ukuta akilala mke wake ile mashine ile inagoma kusimama. Kwa hiyo igoma kusimama, mimi ndo naigomesha ili nilale na nani? Nilale na mwanamke. Au kuna mwingine labda mwanamke anakuwa hampi mume wake, hampi show kila siku, anamnyima.
Anamnyima.
Lakini mimi ndo nalala naye. Kwa hiyo nikishamlala naye namtolea hamu yote. Pia kuna baadhi ya wanaume, kuna baadhi ya vijakazi wangu pia wanafanya hivyo hicho kitu. Kwa hiyo wanawake wengi tumegonga sana wanawake, tumelala nao sana, wanawake tumezaa nao sana.
Bwana, hii ni hatari kubwa ambayo wewe hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bwana, tumekuwa tumesikia pia wanawake wazuri wengi Tanzania hawaolewi, yani hawaolewi na wapati kabisa watoto. Na hii imesababishwa na chama chenu cha Illuminati. Je, ni kweli kwamba hao wanawake wazuri nyie ndio huwa mnazuia?
Ndio tunazuia wanawake. Kwa hiyo kama mwanamke hana nyota kuolewa, inabidi atuone zaidi, atuombe msamaha. Kuna baadhi ya vitu vingine inabidi aje ajishushe masharti yake. Kuna wanawake wengi hawaolewi sana sababu sisi ndio tunawakaa. Mimi hapa, mimi nimeoa wanawake 200. Wanawake 200 ambao nimeoa mimi kinali kiroho. Wewe utakuwa kule umeona upo kwako uolewi, kumbe kwenye utawala wangu mimi wewe ni mke wa mtu. Kwa wanawake wengi ni mke wa mtu. Kwa na pia kuna baadhi ya wanaume wengine pia vijakazi wangu mimi wa kiume wanaenda kuoa wanawake. Kwa hiyo huwa tunapokeana zamu. Kwa hiyo wanawake wengi kama uko mtaani hujaolewa, jua kwamba umeolewa na King Cobra, umeolewa na chama changu kikubwa zaidi. Kwa hiyo unalala sisi, unaamka na sisi. Kwa hiyo kama mume wako hakuridhishi, jua mimi ndio nakuridhisha.
Bwana, wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Bado tunaendelea na Mr. King Cobra hapa kwamba mambo yamekuwa ni mbulu mbulu, kwamba wanawake wote huwa anawasafisha na vile vijana wake vinavyosumbua huwa anavipitisha kompalange au tigo, kwamba vikiendelea kusumbua hasa wake za watu ambao mastaa, basi Freemason huwa wanaitumia hiyo opportunity kuwalamba lolo. Basi bwana, tunaendelea na hiki kisa sasa. Umesema kwamba nyie huwa mjali kwamba hao wanawake ambao hawaolewi sababu kubwa ni nyie hapo. Je, na huwa wanakuwa wamekosa nini kikubwa?
Ambao wale cha kwanza wamekosa bikra, kwa sababu sisi ndio tunawatoa bikra. Na pia huku sehemu zao za chini huku za asili zishatanuka kwa sababu sisi ndio tunaoongeza sehemu.
Naongezea kivipi kwamba nyie mkoje?
Kwa sababu mtu akiwa Freemason kama mimi kwenye chama lazima huku sehemu yake kama mimi, lazima huku sehemu yake kama mimi sehemu yangu ya siri niseme kama ume wangu mimi unakuwa kama una futi 8 hivi au 9. Kwa hiyo ni futi nyingi ambazo mimi nikimwingilia mwanamke lazima ni huku chini nitakuwa nishamuumia.